Yes, bana, leo nimekuja tuzungumze na wale vijana ambao wamemaliza mwaka wa tatu na hivi sasa wako mtaani kwa ajili ya kutafuta sehemu ambazo wanaweza wakapata, tunasema kuweza kujishikiza au sehemu za internship kwa maana nyingine. Hivyo vitu ni vitu ambavyo huwa vinakuwa na interview. Hakuna taasisi ambayo inaweza ikakuamini na kukuachia majukumu pasipo kufanya mahojiano mafupi na wewe na kutambua dhamira yako ni nini hasa ya kutaka kufanya internship kwenye taasisi husika, ni yapi malengo na unaweza ukawa ni productive kwa namna gani katika hiyo taasisi. Watu wengi wanatamani sana kupata internship na wanatuma barua, lakini mwisho wa siku wanafeli kufanya interview kwa sababu hawajui mambo makuu yafuatayo. Jambo la kwanza, kama unataka kufanikisha na kufaulu kupata internship au kuweza kupita interview hatimaye kuajiliwa kabisa, unatakiwa kuchimbua au kufuatilia kwa undani zaidi kuhusiana na historia ya taasisi husika ambao unaenda kuomba kazi au internship au ya muda mfupi hiyo. Unatakiwa kuyajua mambo kama uelewe historia, changamoto ambazo zilikuwepo kwenye hiyo taasisi na ni nini dhumuni la kuanzishwa kwa taasisi na dhumuni hilo lina manufaa gani kwa vijana au taifa kwa ujumla au kwa lika fulani, kwa jenda fulani ya watu, kwa sababu utakapofika pale kuna swali kubwa na la muhimu utakalokutana nalo. Utaulizwa ni kwa nini umetamani kuomba nafasi hii katika taasisi yetu hii. Ni vitu vitatu tu ambavyo unatakiwa kuzungumzia. Unatakiwa kuzungumzia kwanza, uzungumzie historia ya taasisi husika, lakini pili unatakiwa kuzungumzia mission na vision. Hapo utafaulu na hapo wataweza kukuona kwamba wewe yes ni kijana ambaye ni productive. Lakini pia katika maelezo yako usisahau kwamba zile vision zao na mission zao zina uhusiano gani au zinaenda kukomboa vipi taifa, zinaenda kukomboa vipi vijana au jamii. Yani jaribu kugusia sehemu ambazo unafikiri zinaweza zikawa ni more productive mpaka taasisi kaona kwamba yes, huyu mtu anajua. Na kukumbusha, usiende kwenye taasisi yoyote kufanya interview bila kujua dhumuni, bila kujua mission vision za taasisi husika, utafeli. Asante.